Nayo familia moja kwenye kaunti ya Meru inalilia haki baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 12 kunusurika kifo wakati wa maandamano ya Saba Saba. Msichana huyo anayefahamika kwa jina la Joy alijikuta kwenye maandamano hayo na kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mbili. Kwa sasa hali yake inaendelea kuimarika baada ya kuhudumiwa hospitalini. OCPD wa Imenti ya Kaskazini Ambrose Chalo hata hivyo amethibitisha kwamba uchunguzi unaendelea kubaini aina ya risasi na bunduki iliyotumika katika kumpiga risasi msichana huyo mdogo. Maandamano ya Saba Saba yalifanyika kwenye miji mbalimbali kote nchini huku uharibifu na uporaji wa mali vikishuhudiwa.
Picha zikatoka, wakasema venye wameona kuko na bullet ndani. Wakapiga simu Meru General, wakawaelezea, kuna daktari waliongea na yeye, wakawaelezea, wakatuambia, wakaniambia sasa tumeambiwa tuende Meru General, tunangojewa huko na daktari. Na ni ukweli waliharakisha sana juu walituweka kwa ambulance na tukapelekwa huko Meru General. Tukifika hivyo tu tulienda tukapata au madaktari wenye walikuwa wanapigiwa simu wametungoja, wakasoma picha mbio mbio, alafu huyo daktari akasema itabidi sasa tupelekwe kwa ward juu ameona ukweli kuna bullet ndani. Tukalala hapo casualty tukishughulikiwa, kesho yake tukapelekwa kwa ward. Wakati tulipelekwa kwa ward, daktari akakuja akasema mtoto apigwe CT scan juu anaona kuko na bullet ndani, lakini simdirect kwenye yako, asimfanyie operation mara mingi.
Leo asubuhi sisi tukafanya juhudi kupata hata hiyo makaratasi ya daktari, na ile kitu tuliona pale vile daktari ameandika, anasema kuna fragments na foreign bodies, na hiyo tu kwa vile sisi tunajua maneno ya silaha na risasi, hiyo si risasi halisi live round. Hiyo uwezekano wake ni tear gas fragments ama rubber bullet.
Immediate medical support and psychological care for Joy and other children that were affected during the protest, because what we've also understood is, apart from what happened to Joy, there are many others that were affected. It may not be physical with wounds, but also traumatized because of the violence that was going on. Number two, are there independent investigations to the circumstances of the shooting? We also want to understand why was Joy involved in the shooting.